Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy, ni kufuatia zile tuhuma au zile conspiracy ambazo watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na issue nzima ya kwamba Harmonize Konde Boy bwana anadaiwa takribani milioni 150, ambapo hilo deni bwana limetokana na yeye kuhama katika ule mjengo ambao alikuwa akiishi na SARAH hapo zamani. Sasa hiki ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa kwa mujibu wa mwenye nyumba mwenyewe amefunguka mambo mengi sana, na ni habari ambazo zimesambaa sana mitandaoni na watu wengi sana wanaona kama vile zimekuwa na lengo tu la kumchafua Harmonize, kwa sababu ni muda mrefu sana Harmonize amehama pale akaenda kuishi Mbezi, and then na sasa hivi akahama tena Mbezi akaenda kuishi Salasala katika mjengo wake ambao inasemekana kwamba anaumiliki. Sasa imekuwaje muda wote huo watu wamenyamaza kimya? Yani mwenye nyumba alikuwa yuko kimya na sasa hivi ndio amekuja na kutangaza hizi habari kwenye vyombo vya habari akiwa anadai kwamba Harmonize amekimbia nyumba yake hajakabidhishwa, yani mwenye nyumba hajakabidhiwa nyumba baada ya Harmonize kuondoka, na ni issue ambayo watu wameizungumza sana, na mwenye nyumba anadai kwamba anamdai Harmonize kwa sababu alikimbia deni la kodi ya nyumba hiyo. So hii ni issue ambayo imezungumziwa sana. Sasa nimepita hapa katika comment tofauti tofauti na nimepita katika page tofauti. Kuna moja kati ya page ambayo inahusiana na Konde Music Worldwide. Hii ni Konde Gang Manager. Wameandika kwamba bwana, hivi mna akili timamu nyinyi? Yani tulipe milioni 600 alafu tukimbie milioni 150, mtadanganywa hadi lini? Ameandika hivyo. So ni issue ambayo watu wenyewe wadau wa Konde Music wameshangaa. Kuna mtu hapa anaitwa Hassani Yahya akaja akaandika kwamba bwana, kiukweli pigeni kazi, njia ya mafanikio huwezi kosa mabonde, keep stay strong. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, hawa bwana kiukweli hawana jipya, hawa ni Wasafi. Kwa sababu hiki kipindi ambacho kimesambaza hizi habari ni kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la, ni kipindi ambacho tunakijua na ni kipindi ambacho kinarushwa DStv, kinafahamika kwa jina la ICU, ambapo kinaongozwa na Maimartha Juma Lokole pamoja na Kusa. So kuna mtu mwingine hapa akaja akasema kwamba bwana, hawatudanganyi, tushawajua. Huyu amekuja kuandika vitu fulani. Kuna mtu mwingine anasema bwana, wanadhani wanamchafua, kumbe ndio wanazidi kumfungulia milango. Huyu ameandika hivyo. Sasa Karima Story na yeye pia akiwa kama mdau wa Karima Story akiwa kama mdau na yeye pia amekuja ameposti kipande cha video hiyo ambayo ilikuwa inaonyesha hawa wakina Juma Lokole wanazungumzia au wanazungumza na mwenye nyumba kuhusiana na madeni ambayo anadaiwa Harmonize. Sasa yeye mwenyewe Kari akaandika kwamba bwana, jamani, kwa nini kinaendelea? Kwa nini hiki kipindi kinaendelea? Harmonize kahama kwenye ule mjengo, wanajitokeza watu wanadai leo, siku zote walikuwa wapi? So hayo yalikuwa ni maswali ambayo ameandika hapo Karima Story. Lakini pia vile vile sio hayo tu, ni kwamba watu wengi sana wanashangazwa na hizi skendo ambazo zinaendelea sasa hivi kumhusu Harmonize, na kuna video nyingi sana zimesambaa. Mwenye nyumba naye pia amezungumza mambo mengi sana, na wakina Kusa of course walienda pale katika ule mjengo wakakaa nje pale wakatandika kabisa na kapeti ili wakalala pale, wakawa wanamsubiria mwenye nyumba ili waweze kuhojiana naye kuhusiana na hii issue nzima ya Harmonize kukimbia deni ambalo wenyewe wanadai kwamba Harmonize bwana amekimbia deni la kulipa na anadaiwa takriban milioni 150. So nitakuwekea mwenye nyumba pia umsikilize alivyokuwa analizungumzia swala hili na pia vile vile wakaanza kuzungumza kumhusisha mpaka SARAH ambaye alikuwa ndo mpenzi wa Harmonize, ambaye SARAH kama unakumbuka kipindi kile wakati yuko katika mahusiano na Harmonize ndo walikuwa wanaishi katika huu mjengo, na wamemhusisha mpaka SARAH, na Kusa akawa anaongea Kiingereza kwamba bwana SARAH, tuko hapa nje ya mjengo ambao mlikuwa mnakaa na Harmonize na ni sehemu ambayo mnadaiwa na vitu vingine kama hivyo. Kusa mwenyewe alikuwa anaongea hivyo, yani amemhusisha mpaka SARAH ambaye ni mpenzi wa Harmonize, na Juma akadai kwamba SARAH mwenyewe anajua kwamba Harmonize amekimbia na vitu vingine kama hivyo.
We are outside your house and we are about to get in. Yes, there is a debt.
Anajua.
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 Bas, SARAH unadaiwa.
Hey! Sana unadaiwa.
Unadaiwa shosti yangu, unadaiwa.
Lipa madeni.
Unadaiwa hela nyingi tu. Na jinsi yani utakuja kukamatwa. Mzungu na jela hata havifanani.
Eh. Na unajua ah,
Mimi naona kama SARAH amrudie Harmonize. Toka amemwacha naona kama Harmonize haeleweki, mambo yake haeleweki.
jamaa.
SARAH amrudie tu. Au ndo wazungu arudi nyuma.
Na ndio maana anadaiwa hivi.
Wewe umeishi na wazungu, arudiki nyuma.
Wanarudi nyuma, wazungu ndio rahisi kusamehe.
Wewe.
Sio kama Watanzania.
Sema ke Mungu.
Tatizo naye Harmonize.
Leo.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kime happen. Wamedai kwamba SARAH tokea achane na Harmonize, wanadai kwamba eti SARAH tokea achane na Harmonize, Harmonize amekuwa anayumba. Sasa sijaelewa kama ni kweli, kwa sababu tokea Harmonize achane na SARAH, kipindi Harmonize yuko na SARAH alikuwa anaishi kwa kupanga, lakini sasa hivi tokea waachane Harmonize amejenga na vitu vingine. Naona kama vile Harmonize hajawahi kuyumba kwa sababu tunamuona kabisa amekutana na changamoto nyingi, lakini anazidi kwenda mbele. So ukiachana na hilo ni kwamba ameongea pia na mwenye nyumba. Mwenye nyumba pia kumbe kuna mambo mengine mengi sana amefunguka ambayo yameshangaza watu na kuacha watu mdomo wazi kuhusiana na hiyo situation ya Harmonize kukimbia deni la kodi katika nyumba yake.
Mama yake naye akaja akatoroka, lakini inaelekea vitu vingi walivyoiba mwenye nyumba walipeleka Mtwara.
Wewe.
Yeah, so mwenye nyumba amedondosha hilo dongo jipya kwamba tokea Harmonize alivyoondoka hapo katika hiyo nyumba yake ni kwamba kuna vitu vingi sana waliviiba, kama vile kuna zile taa za kuning'inia zile zinaitwa chandelier, ni pia zile walinyofoa, na wanadai kwamba vitu vingi sana wamechukua mule vitasa na vitu vingine kama hivyo vimekwenda Mtwara. Yani ameingiza mpaka sio SARAH tu kwamba ameingizwa katika hii issue, mpaka mama mzazi wa Harmonize naye pia ameingizwa katika hii issue, anadai kwamba kuna vitu amechomoa na kupeleka Mtwara. So hii issue imekuwa ni kubwa sana na imeshangaza.
Mama yake naye akaja akatoroka, lakini inaelekea vitu vingi walivyoiba mwenye nyumba walipeleka Mtwara.
Wewe.
Kumbe kwenye nyumba kuna vitu walivitoa, waliviiba.
Waliiba sio kuvitoa, yani waliviiba kwa sababu
Kwa mfano ni vitu gani?
Kwa mfano vitu gani?
kuna kwa mfano taa mashandalia wameiba
Chandalia zile jamani zinazoning'inia zile. Haya.
na kwamba na nini, wametoboa, wameharibu bus tops, wamevunja vitasa, milango yote ni kama
Wewe.
Yeah, so hayo ni mambo ambayo mwenye nyumba mwenyewe alikuwa anafunguka kwamba vitu vingi sana pia, japokuwa tu kwamba sio kwamba amekimbia kodi, pia vile vile ni kwamba kuna vitu vingi sana vimevunjwa na vitu vingine kama hivyo.
Na vitu vingine.
hapana, sio nguo, ni vitu vya thamani tu.
Wewe.
Lakini pia amedai kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeachwa, yani kuna baadhi ya vitu kama vile CD na vitu vingine kibao ambavyo nilizungumzia jana vilibaki mule ndani katika mjengo huu ambao alikuwa akiishi Harmonize hapo zamani. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mazito na ni issue ambazo zimeshangaza watu wengi na bado hatujajua kwamba hizi stories zina ukweli kiasi gani, lakini hivyo ndo vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana sasa hivi Instagram, wanavizungumza sana. Kuna mtu akasema kwamba bwana, kuna page hapa imeandika kwamba sema tukiachana na masuala ya ushabiki, Harmonize anaweza kuwa ana makosa au labda aliwaachia watu hii kazi ndiyo maana. Na mnasema mzee kakosea kwenda ICU, ukute hata hajawaita ICU, wamepata habari wakamfuata mzee na mzee akaamua kufunguka. So baadhi ya page wameanza kuzungumza hivyo. Sasa hii issue inasemekana kwamba kuna baadhi ya watu wamedai kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Harmonize labda hii nyumba yeye ya kuandika mkataba yeye ulikuwa ni mkataba kati ya huyu mwenye nyumba na SARAH. Kwa hiyo hii issue inawezekana ikawa inamuhusu SARAH zaidi, kwamba SARAH ndo alikuwa amepanga katika mjengo huu. Sasa Harmonize yeye hahusiki kwa chochote, alikuwa anakaa tu hapo. Kwa hiyo baada ya kuachana na SARAH akaamua Harmonize aondoke. So mambo tutazidi kuyafahamu, ambapo kesi kama itafika mahakamani tutajua nini hasa kinaendelea na ukweli uko wapi for real. So kwa update zaidi kuwa karibu tu na channel yetu, tutazidi kukuletea habari kuhusiana na huu mzozo. Hakikisha una subscribe na kulike, kushare na kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukijibu na kureplay kila comment.